Us. This is Good Morning Boss. We are still moving forward with our morning discussion that pertains matters to do with your health. Every Wednesday, we must take time and have a topic that pertains to health. And today in specific, we are discussing menstrual hygiene. We are out here, we want to help our ladies out there who face some bit of challenges during their time of their menses, and what they do, what they need to know as far as maintaining that hygiene during their time of their menses. And to help me have a discussion concerning this, of course, I had to look for someone who understands best on matters to do with the menstrual hygiene. She works with Together for Society. That is one entity, a group that, of course, comes out to talk about this issue and sensitizing women about their mental, or rather menstrual hygiene. I don't know why I'm mistaking menstrual to mental, but of course I think it's a slip of the tongue. We are discussing menstrual hygiene. Keep your comments coming as well as picking your calls. Good morning, boss.
Yes, habari ya Mr. Ogega.
Mzuri sana.
Pia na mwamkua Sofia Maria, mjambo.
Sijambo, sijui nawe.
Yes. Now, hiyo ni nini mzuri na inaelimisha pia watoto wetu.
Naam. Right.
But as far as also mambo ya kutumia hizo mambo ya sanitary pads is concerned, even these people should be moving around in villages and hotel and some other places because people have been using these things in the wrong way. Unaona mtu ameitumia na anaidrop kwa barabara, imagine.
Got.
Sometimes back during our days, hizo vitu ilikuwa hata kuona kwa barabara ama kuona it was, yani ilikuwa ni jambo ngumu sana kupatikana. But right nowadays they are disposing them all over kwa barabara. Unatembea umekunywa chai yako mzuri, una appetite, unapata dude limetupwa katikati ya njia. Actually, they need to go around educating these people on how to use these things and how to dispose them.
Right.
Hata wengine unapata meko hizo vitu vya kudrop katika private places, lakini unapata mtu anaweka kwa sinki ya choo.
Okay.
So it's good. They are doing it good in school, but they should also be moving in the villages and all over. Let them mix with the people and educate people about these things, bana.
Thank you.
Wanazitumia kwa njia ambayo haifai.
All right.
Yes, I'm Pickles from Magongo.
All right. Quite a bit of concern there talking about how to dispose these materials that you use during your menses, and it's quite a concern, and you'll believe with me, unaweza kudunga kiwi yako vizuri kiatu, lakini ukikwenda kwa barabara unaikanyaga. You can feel that feeling. Do you feel also it's something that needs to be addressed on how these things are supposed to be disposed?
Yeah, apart from going to some areas, we need also to start working and educating these people around. Because you can see, you can go to a certain school or to a hall, but when you call these kids, a small number will just appear. So for now, we just need to address door to door, or let me say we just walk to the street and educate these people.
Right.
Because you'll be teaching five people, and you see a lady to a lady, a lady talking to a fellow lady, you see it's something difficult.
Right.
So whenever we start to working and educating these people, I think it will be do better and improve. Yeah.
Right. So going forward, do you feel like as we get along with this discussion on talking to people, talking to the society on how they can handle and help the young girls on their menstrual hygiene, do you feel we are likelihood to see a change?
Yeah, there's a big change we are likely to experience, because when we get donors and people to support us, definitely we will reach out to some areas, like let me say all over Kenya. So we are expecting a big change in this country.
Right.
Yeah.
Very true. Men, you were telling me, and boys have a role to play in menstrual hygiene.
Yeah.
Take me through that. What do you exactly do? You, for instance, now, do I have something to do with menstrual hygiene? Nafaa nifanye nini?
You as a man, that's why I said now when we are teaching a girl child about menstrual hygiene, we involve boy child. Because boy child, let me say, is the one mwenye anakosea sana sana girl child.
What do you mean?
For example, I'm on my menstruation and I'm sitting next to a man, and that man sees me, maybe I'm not in my good condition, or maybe my mood, sometimes they just come in mood. So I just be talking bad, or if you're telling me something, I don't answer.
Right.
So it's your responsibility as a man to understand. Now, when we come and educate you as a man, definitely when you approach Sophie next time and you tell her, "Sophie, good morning, good morning," but you see her like her mood has just changed, definitely you should understand. You should understand as a man.
And also, as a man, when we educate these people about menstrual hygiene, tunataka mwanaume akuwe kipaumbele sana sana kumsaidia mtoto wa kike. Unajua mwanaume akimapproach msichana, kitu ya kwanza atatoa ile uoga, kwa sababu asina tuko na ile uoga. Sasa the moment mwanaume ata feel that mbona mwanaume amenifuata, si msichana mwenzangu mwenye amenifuata. Sasa mwanaume akimfuata atakuwa anaanza kutoa ile uoga. So atakuwa akienda mahali akiambiwa, "Hey, umefanya hivi na hivi na hivi." Hiyo kwanza nini, kutoa uoga ni kitu ya kwanza yenye inaweza fanya mwanamke hata kuenda to a public place aongee na wenzake about menstrual hygiene. That is something yenye naona inaweza saidia sana kwa mwanaume kama atamsaidia mwanamke, kwa sababu atakuwa anatoa ile uoga.
Right. Na pengine yule mwana kwa mfano sasa a lady, mimi ni kwenda nijaribu kumzungumzia mambo ya menstrual hygiene, uone kwamba yaweza kuwa na mawazo tasa pale.
Mawazo tasa ni lazima, kwa sababu tunajua wakati wowote. Kwanza mwanamke, young girls, let me talk about young girls. When a man faces you or approaches you and tells you this and this and this about menstrual, definitely you'll definitely say, "This man is telling me this so that at the end of the day anataka yeye ndo nimsaidie, like ananitaka." So that is something yenye inakuja negative about me, but maybe mwanaume amekufuata lakini anataka tu kukusaidia.
Right.
Sasa sisi wanawake tunafikiria ile maybe mtu amenifuata lakini at the end of the day atakuwa anataka mimi nimfanyie hivi na hivi. Sasa utaniambia lakini sitafuata vitu zenye umeniambia. Ama pengine umeniambia twende nikuonyeshe, lakini utaogopa, utasema huyu anaweza enda nionyeshe alafu baadaye akuje nigeuke, unaelewa?
Right. So wanawake wenyewe, licha ya kwamba sisi wanaume tutakana tuwasaidie, wao pia wabadilishe mtazamo wao, hasa wale wasichana wetu wadogo pale, kwamba wakiona wanaume pia wakikuja kuwaeleza haya mambo wawachukulie positively.
Ndio. Ndio, kwa sababu unapata wanaume pia, mimi nitalaumu wanawake kidogo venye wanachukulia negative, but still wanaume pia wako tofauti. Mtu unaweza mfundisha lakini pia achukulie ile chance kumfuata mwanamke. Na pia kuna yule mwenye atakuwa na approach lakini anataka kumsaidia. So I think there's a bit challenge between a boy child and a girl child, but bado tunataka tutusaidiane kama mwanamke na mwanamume.
Right.
Ndio.
In your line of duty, wakati mnakwenda pale mkizungumza na hawa wasichana mashinani, have you had an experience mahali ulipata kisa kwamba msichana katika hali ile yake alivyo aliweza kuchukuliwa advantage?
Wanawake sana sana wadogo, the young girls, huwa wanachukuliwa advantage sana, kwa sababu unapata mtu anamsaidia lakini at the end of the day anaenda kumtumia vibaya. Hata yule msichana kama hataki, lakini unapata kuna hizi stories za rape cases. Mtu unapata ameenda kurape msichana fulani kwa sababu alimsaidia, lakini yule msichana akakataa.
Right. Kwa hivyo hizo cases ziko
Cases ziko tena nyingi.
nyingi kwa sasa, ziko nyingi ama zimepungua?
Ziko nyingi kwa sababu bado hatujachukua ile nafasi kubwa sana, kwa sababu kama venye nimekuambia bado tuko na challenges nyingi zenye zinatuface. Sasa endapo zile challenges zetu zenye tutapata watu wenye wanaweza kutusaidia, basi definitely tutafika mpaka kwenye watu bado hawajafika na tusaidie wale wasichana.
Right. Naam, bila shaka.
Ndio.
Na kuhusiana na mazungumzo haya ya menstrual hygiene, na umetaja kwamba kuna hatua nyingi ambazo zinatakana kupigwa, unahisi kwamba ni kama tunajaza mtungi wenye haujai hapa? Manake bado tunazidi kuzungumzia hili jambo moja tu kila kukicha.
Hatua ikichukuliwa na kama itatekelezwa venye inafaa, basi mtungi itajaa kama venye umesema tu, mtungi itajaa, kwa sababu tutakuwa tunasaidia mtoto, na sisi kama tutakuwa tunasema tumepata wale watu wa kutusaidia, na every weekend tutakuwa tunaenda to a certain school or a certain society, tunaenda kusaidia.
Naam.
Leo tukifundisha hapa, next weekend tufundishe pale, alafu tena tuende place ingine.
Right.
Si wale wasichana tutakuwa tumewasaidia pakubwa. Sasa naona mtungi itakuwa inajaa, tutakuwa tunawasaidia tena sana. Ndio.
Right. Lakini peke yenu hamwezi.
Peke yetu hatuwezi, kwa sababu ni kama venye nimekwambia, Together for Society ni group yenye ni youth wenye wako universities and colleges.
Bila shaka.
Sasa unajua, unaelewa tu comrades hawana kitu, ni ile kidogo universities and colleges, right?
Okay. So you're from university and colleges.
Yeah.
Right. During your working na kutembelea hawa ninio, you also need partners, you also need supporters. How do you do the collaboration so that to make your day successful? Katika pengine mumechagua mnataka kwenda sehemu fulani, lazima muweze kuleta watu on board. How do you jungle about that and how do you do the collaboration now?
Okay, for me as the organizing secretary, I can say whenever we plan for an event, We usually come up with a budget of the activity, everything that will be required in that activity. And then when we come up with the budget, we will say every member will be contributing this amount. And then if we see this budget is too high, we go to our board of directors. Together Society, we have a board of directors. We have a patron and Honorable Joyce Lay yuko kwenye hiyo board of directors, wanatusaidia and bado wanatafuta other donors wenye watakuwa kwenye that board of directors, watakuwa wanatusaidia in terms of funds. Ndio.
Right. Kwa hivyo inahusu pia kuleta kila mtu pamoja na kuzungumza.
Pamoja. Sasa sisi kama tunaweza saidia na tuko na kidogo, tunataka watu wenye watakuwa na uwezo zaidi, the board of directors wenye watakuwa wanatusaidia kimawazo na pia kifedha.
Na. Right.
Ndio.
Vizuri. Kuna vikundi vingi sana ambavyo vinafanya shughuli yenye kama nyinyi mnaoifanya, na pengine siri ya kujaribu kufanya haya mambo ambayo mnafanya, manake utapata kuona kwamba wameanza leo. Hata mimi nishaikuwa na kikundi, lakini tukafanya sijui mara moja, ya pili, ya tatu, vikatushinda, tukaachana na kikundi. Siri ya kuendelea kufanya hiyo shughuli kwa muda mrefu ni kama gani?
Tuseme kitu ya kwanza inaletwa na upendo. Mkipendana nyinyi wenyewe, mtapeleka ile organization ama ile group mbali, kwa sababu utapata kuna organization zingine zinakuja pamoja, lakini the moment wewe umekuja na malengo yako, mimi nimekuja na malengo yangu, unasema mimi after kama 2 months ama after 3 months nataka nikue hapa, alafu uone hamjafika, bado utasema, "Ah, hapa nilikuja tu bure, acha nitoke." Ile inaletwa na mtu kuwa hajaleta ile upendo, kwa sababu mkishaleta upendo mtakuwa na ile maelewano, na endapo uko na ile moyo wa kutoa. Kwa mfano mimi kama niko na ile moyo wa kutoa, basi nikiingia katika ile kundi lile sitatamani kutoka. Hata mtu akitoka, bado nitatafuta mwingine mwenye atakuwa anakuja, tunasaidiana kimawazo na kifedha zenye tutakuwa tunapata hizo kidogo, tuendelee. Hiyo ndio nimeona katika organization mingi sana zenye zinakufa, hakuna upendo alafu na maelewano. Na pia mtu anakuja na anakuja lakini yuko na ile aim yake. Sasa aim yake kama haitakuwa successful, yule mtu anatoka.
Right.
Sasa ile ni uharibifu. Na mtu unaweza pata anakuja pale, lakini kuna wale wenye wanakuja lakini wako na mambo ya siasa. Unajua siasa na charity is a very different thing. Sasa ukiinclude charity na siasa, unaua organization. Ndio.
Very true. Right. And talking about hizo groups, mimi nyingi ambazo nimekumbana nazo ni zile pengine vijana wamejileta pamoja kama vile nyinyi. Kwa nini hatujaona kwamba kuna baadhi ya entities ambazo zinajiweza? Makampuni yapo mengi sana ambayo yanajiweza, lakini hawakuji on board kusaidia hawa watoto wa kike. Unahisi kwamba shauri lako laweza kuwa vipi, ama kwa wao unaweza waambia nini katika kuhakikisha kwamba pia wanakuja pamoja kusaidia kufikisha ujumbe huu na mambo kama haya kwa watoto wetu wa kike mashinani?
Mashirika yako yenye yanatoa, lakini utapata kuna shirika lenye unaweza lipata, lakini kukusaidia linataka wewe uwatumie, yani wakutumie ndio wakusaidie.
Okay.
Sasa unapata hiyo inakuwa challenge kubwa sana. Ndio unapata, unaona pia moyo wa kutoa si kwa kila mtu. Sasa unaweza enda kwa shirika, lakini mkubwa mwenye yuko pale hana ile moyo wa kutoa. Sasa atataka wewe akutumie vibaya ndio akupee pia wewe ndio usaidiane. Sasa unaona hiyo sasa haitakuwa moyo. Mtu atatoa lakini haitakuwa ile hiari.
Right. Na pengine wanakutazama, unaweza washauri nini?
Naweza waambia tu, najua si kila mtu mwenye kuna moyo wa kutoa, lakini endapo unapata kidogo, hata katika Biblia na Quran unaambiwa tu ukipata kidogo saidia mwenye hana. Sasa ni jukumu letu sisi sote tusaidie wale wenye hawana na tuwaelimishe, ndio kila mtu akue katika maadili yenye iko sawa. Ndio.
Right. Very true. Now let's speak a little bit about Together for Society in general as we wrap it up. How far have you gotten to? Are you in different counties ama niko hapa hapa tu peke yake?
Together for Society, it started in Mombasa, and we registered it as a CBO. We work in Mombasa County, Kwale County, the Coast region, Mombasa County, Kilifi County, Kwale County, Taita Taveta, Tana River, hizo nini coastal counties. Na pia tukafanikiwa tukafungua a branch in Nairobi yenye inakuwa run with one of our active member, but the branch in Nairobi ni ile Some of our members walikuwa mbali, so unapata meetings walikuwa hawaattend, events pia wanapata ni shida kwa sababu mtu atalipa fare na bado acontribute. Sasa ilikuwa inakuwa shida, ikaona tufungue branch Nairobi yenye itakuwa ni wanawapatanisha pamoja, but still kila kitu iko tu under hii ni uwanja kubwa.
Right.
Sasa unapata pia sisi wenyewe bado tunataka tufunguke zaidi, tukipata donors tutaendelea hata tufungue branches mingi, tuende hadi Tana River, tuende hadi Turkana, tuende hadi kila mahali kwenye kunataka msaada.
Right.
Ndio.
Lakini kufikia kwa sasa hivi pengine mnahisi kwamba mmeleta mabadiliko pakubwa?
Tumeleta mabadiliko makubwa kwa sababu tumefanya activities nyingi sana zenye kila mtu saizi Mombasa ukimuuliza about Together for Society anasema hii organization nishaisikia ama nishaiona mahali. Sasa unapata kuna tumeanza juzi, lakini tunaweza sema ni tumefanya makubwa sana.
Right. What are you proud of so far?
I'm just proud of how the members conduct themselves. Watu wako na moyo wa kutoa. Plus they have that thing ya nikisaidia huyu msichana akikua atakuwa anakuja akisema kuna mtu mimi alikuja akanifunza na nimefika place yenye niko. Sasa bado mtu anakuwa na ile moyo anasema nataka mtu fulani akikua akuja aseme mtu fulani alinisaidia hadi nikafika hapa. Sasa mimi kitu yenye naweza sema yani nimependa tu and I'm very proud of that organization, Together for Society. Ni organization nyingine yenye yani iko na umoja, watu wako na umoja despite that ni comrades, unaelewa hali ya comrades. They are comrades but they have that unity and they have that heart of giving. Yeah.
Right. I want you to face that camera over there and speak to a young lady, a young girl who is watching you currently. She's going a lot in terms of meeting up her daily needs, issues about the girl child ziko pale, kuna mambo ya teenage pregnancy pale, yeye yuko na masomo anataka asome, na kuna mambo haya kama haya menstrual ambayo anapitia. What can you say to her?
I can just say kama msichana ama kama msichana mdogo unafaa we mwenyewe ukuwe na malengo yako, kwa sababu unajua watu hawako sawasawa. Endapo nyumbani watu hawajiezi, basi ni jukumu lako ukuje usaidie ile familia. Sasa watu kama sisi tukikuja katika mtaa wenu ama tukikuja katika shule yenu na kupeana hizi mafunzo, wewe unafaa kuichukulia ile mafunzo kama kitu ya maana sana, ili ukuje usaidie jamii kule nyuma. Kwa sababu ukiangalia kama kwenu nyinyi hamjiezi, mamako babako anakuangalia, na pia ukiangalia society hapo kwenu, yani ni hali nyingine yenye inahitaji tu msaada. Kwa hiyo ni jukumu la msichana, sana sana msichana mdogo wa kike, akuwe katika maadili mema. Endapo saizi najua naongea na watu wengi wakubwa kwa sababu watoto wengi wameenda shule, lakini pia wazazi wenye wanaona na wanasikia wajaribu tu kuongea na watoto wao. Wanafaa kukuwa na target zao, ma goals zao zenye zinataka kuwasaidia katika maisha.
Right. I do believe wazazi, specifically the parents out there, wameweza kusikia yale ambayo mgeni wangu ndani ya studio ambaye ako na uelevu wa masuala haya ya menstrual hygiene. Siwezi jua menstrual hygiene kwa Kiswahili ni nini, lakini that is what we are discussing this morning. Thank you so much for coming. We do appreciate it more, and we wish you all the best as you go through the thing that you are doing. May the Almighty God help you out, give you strength and the heart of giving out and whatever you are doing. Na pengine mtu amependezwa na kile ambacho mnafanya, how can they reach out to you guys?
We have a phone number, yeah, Edwin Shamir, I'll give it out. 0701, that is the Executive Director Together for Society, anaitwa Edwin Shamir. Whenever you call him, he's always available. 0701 41 4604. That's the number of the organizing of the Executive Director Together for Society, Edwin Shamir. And also I'll give out my number in case ukose Edwin Shamir, you can call me 0798 25 5323. Naitwa Sofia Mwari. Asanteni sana.
Right. Strictly kwa mambo ya Together for Society. Hiyo namba umepeana ya pili.
Ya, ni yangu, but I can definitely talk about Together Society generally.
Wajua mimi nimesema hivyo, I'm just guarding the territory. Wajua kuna watu pale nje wana uwezo and I know them. Right.
Ni namba yangu, lakini nataka mtazamaji ukinipigia tunaongea mambo ya Together for Society.
Thank you. Yeah, in capital letters, strictly Together for Society.
Na pia kuna labda kuna wenye wametazama na wakapata pia wanaweza saidia na kitu yoyote yenye wako nayo, nitapeana account number yenye tuko nayo ya Together for Society, na Account number ya Cooperative Bank, 01134447629000.
Right. Right.
Our account number ya Cooperative. Asanteni sana.
Thank you too. Right, remember all those numbers. If you had to, you didn't get them all, we will have them here in studio, and if you want to get in touch with them, you can call us, text us, and of course we will relay those information to you so that you can get to talk to them and see how you can be of help in one way or another. But on that note, I believe you've understood on what we were talking today, that is menstrual hygiene. Now, if you're a man out there, you have a role to play. If you are a woman, a mother, a teacher, pupil, member of the society, you do have a role to play in making sure that we help the young girls to understand their menstrual hygiene. Every single Wednesday, we have to discuss matters to do with the health. That is only here on Boss TV. Thank you so much for your time. Unfortunately, we've come to the end of the show this morning. I would like to extend my sincere gratitude to you who have to take time to watch us since the inception of it at the beginning of 7 a.m. mark until now. It's some minutes to 9 a.m. We'd like to say thank you so much for those who also had to engage us into the program. Keep your comments coming, even though the program is off. We will look at some of your feedback pertaining that same topic. But all in all, stay put on Boss TV because we are here to entertain you, inform you, and educate you on various issues. Also, thanks to the entire crew, beginning with my producer, that is Bridget Omondi, who is also a man, and he has to make sure he does something with the menstrual hygiene too, together with my director on the other side, that is Mr. Abubakar Abu. Also, generally, we need to do something to help our young girls out there. So thank you so much, and let's do this again tomorrow, same time, same place. Goodbye. Have a nice day.